Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania Comrade Mary Chatanda amezindua mradi wa ufugaji kuku ambao umeandaliwa na mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi wenye malengo ya kuwainua kiuchumi wanawake wa mkoa wa Ruvuma. Akiuelezea mradi huo kwenye majumuisho ya ziara ya Umoja wa Wanawake Tanzania, ziara iliyofanyika mkoani Ruvuma kuanzia tarehe 24 mwezi wa 7 mpaka tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2023. Na kabla ya mradi huo kuzinduliwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania Comrade Mary Chatanda, mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi amesema malengo yake ni kuwakwamua wanawake wa mkoa wa Ruvuma kiuchumi. Hivyo amekuja na mradi wa kuku ambao utakuwa na faida kubwa kwa wanawake wa mkoa wa Ruvuma.
Katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, katika kazi ambazo nimezifanya, nimeleta hapo kazi nyingi nimezifanya, lakini sasa hivi ninao mradi unaoendelea. Nimebuni mradi wa kuhakikisha kwamba ninawapa mradi huo wanawake ambao wako ndani ya Chama cha Mapinduzi na wanawake wengine ambao hawako kwenye Chama cha Mapinduzi. Vifaranga hivyo ambavyo nimeona ni vizuri nikavigawa, na wanawake wakifanya uwekezaji mzuri kwenye swala hili la ufugaji wa kuku. Nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ambao nimeufikiria nikasema kwamba mradi huu sasa ninakwenda kugawa vifaranga 250 kila kikundi, na ninakusudia kuvifikia vikundi 100 katika mkoa wa Ruvuma, na kwamba kila kikundi kitakachopata vifaranga 250 kitakwenda mwisho wa siku kukamilisha mradi huo ukiwa na thamani ya shilingi milioni 3,750,000. Kwa hiyo vikundi 100 vitaleta jumla ya shilingi milioni 375.
Baada ya kuzindua mradi huo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania Comrade Mary Chatanda amesema jukumu la wabunge viti maalum mkoa wa Ruvuma kutoa mafunzo ya ujasiriamali kwa wanawake, mafunzo ambayo yatawasaidia wanawake hao kujikwamua kiuchumi. Hivyo amempongeza Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi kuja na mradi huo.
Lakini niwaombe waheshimiwa wabunge, mfanye kazi hiyo, hususan wabunge wanawake. Tafuteni wakufunzi ambao watawasaidia wanawake kuwafanyia mafunzo ya ujasiriamali. Hiyo ndio kazi mliochaguliwa nyinyi wabunge wa viti maalum, kuhakikisha mnawasaidia wanawake wenzenu wanapata mafunzo ili kusudi waweze kutumia fedha vizuri zile ambazo wanakopeshwa. Niwapongeze, nimesikia kuna wengine walishaanza, nimemsikia mbunge wa viti maalum, wote wawili nafikiri wanafanya mafunzo, niwapongeze, lakini haijatosha. Endeleeni kuwapa mafunzo wanawake hawa ili wapate elimu ya kuweza kuendelea kuzitumia zile pesa wanazokopa kwa ajili ya kuendesha shughuli zao kiuchumi.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.